Songa kidogo.
Carrying of the sword signifies readiness to lead and to defend.
Songa kidogo. Akunya mbele kidogo.
The sword salute signifies loyalty to the nation and respect for authority. This is an illustration that the officers today are expected to lead, to plan, and to inspire.
Afande, twende juu. Naomba tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rais.
Kenya, Kenya nchi yetu.
Tupige makofi. Makofi.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.
Karibu. Amiri Jeshi Mkuu.
Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Bawani.
Karibu.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.
Karibu Mheshimiwa Rais. Tunayo furaha unapotutembelea.
Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.
Karibu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kenya.
Asante sana. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Rais, naomba tubakie tumesimama wima kwa wimbo wa taifa na vile vile wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Idara ya magereza pia imeweza kunufaika na ile kinaitwa institutional housing.
Sio mwingine bali ni Superintendent of Prisons ambaye vile vile ni naibu wa CIA katika chuo hiki cha magereza. Afisa mwenye tajriba kubwa kafanya Kilea Nduru. Karibu Mheshimiwa Rais. Na hapo hapo gwaride ndogo la kubeba jukwaa yake Mheshimiwa Rais linaondoka uwanjani likiwa linaongozwa naye Sergeant Isaac Cheboi Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Confirm ni gani? Tunaienzi sana katika chuo hiki. Idara ya magereza imepata uungwaji mkono mkubwa kutoka katika serikali yetu tukufu, ikiwa maafisa wa magereza wameweza kuandaliwa mavazi mazuri kabisa kama vile mnaona hapa uwanjani.
Basi hivi sasa Mheshimiwa Rais amemaliza kukagua gwaride. Parade Commander amemwomba ruhusa kuwaleta waliofanya bora zaidi katika vitengo mbalimbali, na hapo baadaye kulitembeza gwaride katika mwendo wa polepole, kwa lugha ya Kimombo slow march.
Kefa Obogi.
Naapa ya kwamba nitafanya kazi kwa bidii kama afisa wa magereza bila uoga, chuki, shauku wala mapendeleo. Nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Rais na Jamhuri ya Kenya. Nitatii amri za Rais na maafisa waliowekwa juu yangu na kutii kabisa sheria na amri zinazohusu idara ya magereza zinazotumika kwa wakati huu au zozote zitakazotolewa mara kwa mara. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Constable Daniel Wambua, Prison Constable Mercy Thomas, Prison Constable Anthony Kimani, Prison Constable Thomas Chelimo na vile vile Prison Constable Philemon Kasaru. Karibu Mheshimiwa Rais.
Naomba tusimame wanapoomba ruhusa. Asante Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amekubali onyesho kuanza kimya kimya. Hawaongei hawa, hawatoi amri. Hivi sasa vijana hawa wote ni 200 Mheshimiwa Rais, ambaye wataendelea na onyesho la
Gwaridi hili la kukwata na kunyamaa ni kuwa na afya njema, kuomba Mwenyezi Mungu, kula vizuri na kuwa mzalendo kamili. Ushupavu ambao wanaonyesha vijana hawa katika silent drill inaweza kuwa tu wanaona kama onyesho hivi hivi, lakini kuna mafunzo mengi katika maisha yetu ya sisi kama wana magereza na hali kadhalika kwa taifa mzima. Ukikumbuka kwamba vitendo kwata zile drills wanazofanya hapa zinakaribiana na zile kwata ambazo zimefanywa na ile gwaridi kubwa hapa kwa ule muda wote, lakini hawa wanatimiza tu kwa muda wa dakika 15.
Mwalimu wa kikundi ni Sergeant Nelson Olechuta. Kule nyuma Mheshimiwa Rais wanaendelea kuandika kule nyuma maneno mbalimbali ikiwemo Kenya Imara. Karibu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kikundi cha kwanza kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Chief Inspector Prisons Paul Mbiwi Mdhinja. Mwalimu wa kikundi Mheshimiwa Rais ni Sergeant Benedict Munyoki. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Joel Mukiri. Mheshimiwa Rais, kikundi cha tano kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Chief Inspector Prisons Zaituni Yusuf Boru. Kikundi cha sita kinaongozwa naye Inspector Prisons Musa Mutai Luka. Mwalimu wa kikundi ni Kopro Frederick Onyango. Kikundi cha saba kinaongozwa naye Inspector Prisons Daniel Mtuku. Mwalimu wa kikundi ni Prison Constable Alice Loipalem.
Kikundi cha nane kinaongozwa naye Inspector Prisons Austin Mwanyagwa. Naomba tusimame wakati gwaride linapopita mbele ya jukwaa na kupeana heshima kwa Mheshimiwa Rais, wakiwa wanatembea kwa mwendo wa polepole, mwendo maridadi, kwa lugha ya Kimombo slow march. Mheshimiwa Rais. Mwalimu wa kikundi ni Corporal Frederick Onya. Kikundi cha tatu kinapita hivi sasa kikiongozwa naye Inspector Prisons Peter Mwangi Kamau. Kikundi cha nne kinapeana heshima kwako kikiongozwa naye Inspector Prisons Scholastica Kamen.
These trainee cohorts have now transitioned to serving.
Wako tayari kabisa mahali popote watakapotumwa. Baada ya kupata hotuba kutoka kwake Mheshimiwa Rais, hivi sasa kwenda kuitumikia nchi yetu. Mwenzangu. Baada ya kufanya kazi, kupeana amri mbalimbali, hivi sasa anakuja mbele yake Mheshimiwa Rais na kufunga.